Jambo jambo, habari yako? Usiku mwema, jioni njema, asubuhi njema, mchana mwema, popote ulipo. Ningependa kushare sura moja kutoka kitabu hichi hapa. Ni profesa Mtanzania, lakini kama Mwafrika sasa amekaa Marekani kwetu kwa muda mrefu na anajaribu kuunganisha watu kutoka tamaduni mbalimbali. Inaitwa Chickens on the Bus au Kuku Kwenye Mabasi, na ni Profesa Joseph Mbele. Kuna sura moja niliyopenda hapa, inaitwa Chickens in the Bus. Sija tafsiri, kwa hiyo napiga story kama Waswahili wanafanya. Nasoma kwa Kiingereza hapa na natafsiri moja kwa moja sasa hivi. Kuku kwenye daladala. Pengine unajiuliza, kuku kwenye daladala, kwenye basi? Ndio, mkoani Afrika inawezekana utamwona mtu anabeba kuku kwenye basi. Ni kigeni? Pengine ni kigeni. Inaleta aibu? Sidhani. Sifikiri inaleta aibu. Kwenye kitabu changu huyu profesa wa Afrika na Wamarekani kuelewana kitamaduni, Africans and Americans Embracing Cultural Differences, nawaambia Wamarekani kwamba wakitembelea kijijini kwetu watapokelewa vizuri, na wakiondoka inawezekana watapewa kuku hai kuchukua naenda naye. Hakuna zawadi yoyote nzuri zaidi kwa mgeni kuliko kuku. Ni sehemu ya utamaduni wetu. Utaingia kwa basi, utaingia kwa daladala na kuku chini ya mkono. Utambeba yule kuku. Wamarekani wanakuta hiyo inachekesha, na Waafrika wengi wanaikuta ni aibu. Lakini kuna kosa kubeba kuku kwenye basi, kwenye daladala? Sababu mimi mwenyewe mara nyingi naona Wamarekani wanabeba mbwa kwenye gari. Mara nyingi naona Wamarekani wanabeba mbwa ndani ya gari. Wanaona aibu? Hawaoni aibu na hawana wazo lolote la kujieleza au kujitetea kwa mtu yeyote. Ni kawaida kubeba mbwa kwenye gari Marekani. Kwa hiyo, kwa nini baadhi ya Waafrika wanaona aibu kuhusu kubeba kuku ndani ya basi, ndani ya daladala? Ni sababu ya ukoloni. Ukoloni. Wakoloni walifunza Waafrika kwamba wako nyuma nini, au tuseme washenzi, waliwaambia hivyo, na kwamba Waafrika wao wachukue mazoea ya Ulaya, Na mwisho wa siku sasa tumeona Waafrika wengi wamechukua chochote wa Ulaya wanachofanya. Licha ya hayo, tunajua ukoloni wa kirasmi umekwisha, lakini urithi wake unaendelea. Pengine siku moja itafika wakati Waafrika watabeba mbwa kwenye magari yao na kuaibisha wengine kubeba kuku kwenye basi. Kuchukua mazoea au desturi na mila za kigeni za watu wengine sio mbaya, sio mbaya kama kwa sababu dunia tena na tena tunaunganishwa sana, tunakutana sana, watu wa utamaduni huu, utamaduni huu, tunakutana, tunaongea, tunakutana, tunaunganishwa siku zote, tunafahamiana siku zote sasa hivi, sababu dunia imeunganika sana. Na desturi na mila za kigeni inawezekana ziko na thamani kuzichukua, na watu waweze kufanya hivyo, ila wanaweza kufanya kwa uhuru bila kuachana na heshima zote zao za kiasili. Kama wanapenda kuchukua kubeba mbwa kwa gari ni sawa, ila lazima wafanye kwa uhuru. Kuna tatizo moja inazuka wakati watu wanaona utamaduni wao ni mzuri zaidi kuzidi tamaduni zingine, na wanataka kulazimisha tamaduni zao kwa watu wengine. Na hivyo imetokea kwa historia kwa muda mrefu kwa binadamu duniani. Hiyo inaitwa ubeberu wa kitamaduni. Inamaanisha kuna utamaduni mmoja umeletwa kusikia ni chini, ni mbaya kuliko utamaduni mwingine. Waafrika kama watu wengine duniani wamekuwa na hayo matukio hasa chini ya ukoloni ambao umeharibu maisha yao ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, kitamaduni. Na ningeongeza kidogo, inamaanisha bado watu wanapambana na athari za utamaduni au wanapambana na athari za ukoloni. Hawa Waafrika wanateseka na ni hali ambayo unasikia wewe uko duni, wewe ni mbaya kuzidi watu wengine, wanapenda wazungu, wanapenda Wachina, nini nini, kuzidi wewe na utamaduni wako. Ni hali ambayo kwa Kiingereza inaitwa inferiority complex. Unajisikia vibaya kuhusu kwako wewe mwenyewe na utamaduni wako. Na hivyo ndivyo ni sababu baadhi ya Waafrika Wanasikia, wanaona wazo la au zoea la kubeba kuku kwenye daladala inaaibisha. Natumaini nimeongea Kiswahili vizuri vya kutosha. Hichi kitabu hapa kwa Kiingereza, huyu Profesa Mbele, na mimi nitaweka connection chini ili unaweze kununua hapa Dar es Salaam. Na hichi kitabu ni kifupi, lakini kiko na mambo ya ndani sana. Amani.